Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv pote pale ambapo unatufuatilia. Bana, what happened today? Leo kupitia infotainment na kwenda kuelekeza kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Bana, kwa siku ya leo tunafahamu kuhusiana na Wasafi FM kulikuwa kuna interviews ambazo zilikuwa zikiendelea mjengoni pale, na moja kati ya interview ambayo imekuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya malkia mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Zuchu Ozewe kutokea WCB Wasafi. Sasa Zuchu amezungumza mambo mengi sana kupitia hiyo interviews ambayo amefanyiwa kupitia kipindi cha The Switch cha Wasafi FM. Lakini moja ambalo Zuchu amezungumzia ni kuhusiana na yeye mahusiano yake ya kindoa, ni kitu gani ambacho ana wishing kuweza kukifanya akiwa katika mahusiano ya kindoa. Sasa Zuchu amesema hivi, nikiolewa tu nazaa watoto wawili. Sasa hii ni moja kati ya wishing ya msanii Zuchu ambaye anatamani kama akiingia katika mahusiano ya ndoa, kitu kikubwa ambacho anatamani kuweza kukifanya, yani first of all ni kumzalia mpenzi wake ambaye atakuwa naye katika mahusiano ya ndoa watoto takriban wawili. Yani tunasema back to back, faster faster hapa Zuchu anampatia watoto wawili. Lakini Zuchu aliendelea na kuzungumza moja kubwa ambalo linasambaa kwa kasi kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zuchu kuweza kutusanua kwamba anamiliki vitu vya takriban shilingi milioni 73 kupitia mwili wake. Sasa unataka kufahamu ni vitu gani hivi ambavyo vinachagiza mpaka Zuchu kuwa anatembea na milioni 73 kupitia mwili wake? Bana, fahamu kwamba Zuchu ana meno ya bandia ambayo anavalia kupitia maeneo mbalimbali akitokea kupitia maeneo ya kisanaa sana, meno fulani hivi ya bandia ambayo waga anatinga. Sasa kitu ambacho alikofahamu kuhusiana na meno yale pale, cost yake ni Tanzania shillings milioni 73. Yani milioni 73 hapo unapata ST kibao. Sasa hayo ni meno tu ambayo Zuchu anatinga kupitia mdomo wake. Lakini kubwa zaidi atakufahamu milioni 73 ni Zuchu aliingia mfukoni kuzichanga elfu kumi kumi mpaka zikatimia milioni 73. Bana, utakuwa unakosea sana kama utakuwa unawaza kitu kama hicho hapo. Ni kwamba Zuchu anatusanua kwamba kupitia pesa hiyo hapo yeye hajachangia hata shilingi moja. Ni kwamba pesa hizo hapo zimetoka kutoka kwa rafiki yake, according to Zuchu kwamba rafiki yake lakini pia ni bosi wake kupitia lebo WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, ndiye aliyesimamia mchongo na kuhakikisha kwamba anamletea Zuchu meno ya goldi na anawaka kinoma noma. Bana, kwa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenzi, sasa Zuchu amefunguka na kudai kwamba Diamond Platnumz ni rafiki yake lakini pia ni bosi wake, sio, unanielewa? Hajazungumzia kuhusiana na mpenzi wake ama baby boy wake, so yeye amezungumzia kama ni rafiki yake lakini pia ni bosi wake kupitia lebo WCB Wasafi. Sasa ngoja tukasome kuhusiana na comment kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment. Kuna jamaa anajiita Frankie Mipango anakuambia kumbe Zuchu alikuwa hana meno. Bana, kama vile jamaa anaita jokes kuhusiana na ile kitu ambalo linapatikana. Lakini kuna huyu anajiita Karma Story anakuambia milioni 73 hii au kuna pesa nyingine ambayo anaizungumzia. Bana, kama vile anatengeneza question kuhusiana na ile la Zuchu. Lakini kuna huyu anajiita Fundi the Singer anakuambia alafu na kubaligi mno haya meno kwenye kutafuna bisi. Yeah, ni kama vile jamaa naye anapigilia msumali kuhusiana na ile hapa. Lakini kuna jamaa anajiita Lucky Devo anakuambia sema kaka dem kabaya jamani, yani da. Lakini kuna mshikaji anajiita Dai Kigamboni anakuambia ah sawa, sio ni kama vile jamaa amecomment tu. Kuna huyu jamaa anajiita Epo Abedi anakuambia hawa wasanii ni waongo, hadi wanaboa aisee. Alafu akiumwa ugonjwa wanaomba achangiwe. Sio ni kama vile jamaa na shout out kuhusiana na hili hapa. Lakini huyu jamaa anajiita Yomi Dagana anakuambia ajikwezae atashushwa. Yeah man. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Yasin Hamis anakuambia sasa hiyo pesa angenitumia mimi Airtel Money angepungukiwa nini? So ni kama vile jamaa analeta jokes kuhusiana na hili hapa. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Bob Gas anakuambia kumbe ulikuwa kibogoyo, pole yako. Bana, ipo hivyo. Hizi ni comment kutoka kwa Walimwengu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na jambo hili hapa. Zuchu kutusanua kwamba anatembea na takriban Tanzania shillings milioni 75 kupitia mdomo wake. Yo, maoni yako ni yapi? Drop ya comment zeni, tunakuja kusoma zile.